Sikia mbiu, Yesu
Tunaingia sehemu ya pili ya somo letu ambalo linasema, je, kuna wakati Mungu anazidiwa? Kuna wakati Mungu anazidiwa? Zaburi ya 78 fungu letu lile la 7 ambalo tulisoma kama fungu letu kuu, nianzie la 6, anasema ili watu wa kizazi kijacho, watoto watakaozaliwa baadaye, wazijue, nao pia wawajulishe watoto wao. Fungu la 7, ili wamwekee Mungu tumaini lao. Umesikia vizuri hiyo eh? Ili wamwekee Mungu tumaini lao, wasije wakasahau matendo ya Mungu, bali wazingatie amri zake. Fungu la 8, wasiwe kama walivyokuwa wazee wao, watu wakaidi na waasi, kizazi ambacho hakikuwa na msimamo thabiti, ambacho hakikuwa na uaminifu kwa Mungu, kizazi kilichokosa msimamo thabiti. Mnakumbuka nikamwambia kwamba mgogoro mkubwa wa Esau ilikuwa ni kukosa msimamo. Akiona mambo hayaendi anajaribu hii, akiona hii haiendi anajaribu hii ya pili. Ndio kosa kubwa la Esau. Mungu anasema utakapowasimulia watoto wako matendo makuu ya Mungu, ukiwaambia tabia yake, wakamwelewa jinsi alivyo, anasema wataendelea kumwekea tumaini. Sasa ukamwambia mtoto wako kwamba Mungu anatenda mambo makuu sana, Mungu ukiomba atakujibu unachotaka, unafanya vizuri kabisa. Lakini kuna siku atamuomba Mungu ampe A na Mungu ataruhusu apate D. Na mtoto atakuuliza, huyu Mungu wako bado ni wa kutegemewa au nichague mwingine? Wamasai wana utani ambao wanataniwa, wanasema walipoona jua limewaka sana, watu wakasema tuingie kwenye maombi tuombe ili mvua inyeshe. Wamasai wakakubali, wakasema kama hawa Wakristo wanaomba ili Mungu ajibu, tumekubali. Kaungana nao wakaomba, jua likaendelea, jua likaendelea, wakaomba. Masai mmoja akamfuata mchungaji akamwambia, kama huyu Mungu amekuwa mzee, si tuchague mwingine? Mchungaji ambaye, kwa nini? Anasema inawezekana kabisa amesahau kuleta mvua pande hii, maana huwa wazee wanasahau. Sasa ikabidi mchungaji ambaye anasema, kwa nini umewaza hivyo? Anasema, wewe si ndio ulisoma kwamba ni mzee wa siku? Kwa hiyo tuchague mwingine kijana ambaye atakumbuka. Unajua shida ni kwamba tuna picha fulani ya Mungu kwenye akili zetu ambayo sio halisi. Ndio imejaa. Sasa sikia, Mungu ni wa milele, hana mwanzo wala hana nini. Eti anaanza kubishana na mwanadamu ambaye akiishi sana miaka 120, tunatoa kwenye magazeti, na mzee huko amefika miaka 120. Mungu anakuambia yeye hana mwanzo wala hana nini. Ila Daudi anasema watoto wako wasimulie matendo yake. Sasa Zaburi ya 77 ni ya mtu mwenye msongo kama wa kwako. Na nimewaambia huyu Mungu hakuna ambaye amefuzu kozi. Tunajifunza kila kukicha. Neno theolojia au theology ni elimu ya Mungu. Lakini kuna degree ya kwanza ya theolojia. Kuna degree ya pili. Kwenye degree ya pili unaanza kuspecialize kidogo. Ndio maana inaitwa masters. Kwa hiyo ukiona mwanatheolojia ana masters, asikutishe sana ukasema huyu anamjua Mungu sana, usitishike sana. Muulize masters yako ni ya nini, anakuambia Agano Jipya. Muulize na hiyo Agano Jipya na yenyewe anakuambia katika Agano Jipya thesis yangu ni ya barua ya Paulo. Huyo ndiye ana masters. Kwa hiyo ukimwona mwanatheolojia na masters unaweza ukaogopa kusema huyu anamjua Mungu kweli kweli. Subiria tena apate PhD. Ana PhD ya theology. Ukimwona mpaka unatishika kabisa, unambia usimuone huyo hapo ana PhD ya nini?
ya elimu ya Mungu. Muulize ya kwako imekuwaje? Nakwambia ya kwangu ni Kigiriki, lakini nimebezi zaidi kwenye Waefeso 3. Yaani Waefeso 3 ndio imekupatia PhD. Nakwambia hata mimi kuna vitu sivijui, maana kuna mwingine mbabe wangu yeye ni wa Ezekiel 4. Hii elimu ya Mungu haifiki mwisho. Hata hizo degree za kwanza za theolojia zimegawanyika pia, zina makundi yake. Yapo makundi tu ya kutosha. Ni kwa sababu nyie waumini hamwezi kujua. Ukiona tunajua wote wako sawa, lakini kuna makundi pia yako hapa. Hii elimu ya Mungu hatutakaa tuimalize. Haleluya. Sasa mtu ambaye mmesikia hata mara nyingi mmenisikia nikifundisha, namsifia sana, anaitwa Daudi. Lakini kuna saa na yeye alichanganyikiwa, akamwambia Mungu umenichanganya. Na Daudi mimi katika vitu ambavyo nampenda sana, ninachompendea Daudi alikuwa sio mnafiki. Yule jamaa yuko waziwazi kabisa. Dhambi yake ilivyotajwa akamwambia kosa lake, huku nyuma alishahukumu akasema mtu wa namna hii kufa na afe. Mwisho anaambiwa ni wewe. Alipogundua ni yeye anasema unioshe na uovu wangu. Sasa sikia Zaburi ya 77 umuone alivyokuwa amechoka. Twende. Anasema hivi: namlilia Mungu kwa sauti. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Tuko sawa? Namlilia Mungu kwa sauti. Kwa sauti namlilia Mungu anisikie. Anasema wakati wa taabu namuomba Bwana, namnyooshea mikono yangu usiku bila kuchoka, lakini sipati faraja yoyote kwa mtu. Umesikia hiyo? Fungu la 3. Ninamfikiria Mungu na kusononeka, ninatafakari na kufa moyo. Narudia hilo fungu tena. Sikiliza. Ninamfikiria Mungu na kusononeka, ninatafakari na kufa moyo. Huyu mtu anasifia hapo? Naomba mniangalie. Na kuuliza, anamsifia Mungu hapo? Hamna. Anaambia nimemfikiria na sononeka. Yaani kwa lugha nyingine nasema simuelewi. Yaani hii mikono yangu yote nanyoosha mbele yake hata hasikii. Ukiendelea kusoma chini kabisa utamalizia kwa muda wako, ndipo baadaye anamalizia anasema ninakuelewa, wewe utabaki kuwa Mungu. Haleluya. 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 Wakati tuko Bugema, kuna mchungaji mwenzetu Mzambia aliwahi kuugua. Yule bwana nampongeza, namsifia, alikuwa anamjua Mungu, alinizidi mbali sana. Tumeenda kumwangalia pale hospitalini, ana jipu kubwa sana. Tunampa moyo maana mitihani imekaribia, tunaambia mchungaji pole, jipe moyo. Yeye anatabasamu, anatabasamu. Sema namshukuru Mungu kwa hili jipu. Unajua kibinadamu sema huyu akili zimefanya nini? Zimeruka. Unamshukuru Mungu. Mimi uzalendo ukanishinda. Nikamwambia nieleweshe vizuri. Kwani Mungu ndo analeta majipu? Akaniambia hapana, ila namshukuru Mungu sana kwa hili jipu. Ehe, kulikoni? Anasema Mungu kuliruhusu litokee hapa. Ninamshukuru sana. Bado hujanijibu. Si tunakupa pole. Anasema kama lingetokea kwenye ini au kwenye ubongo ingekuwaje? Lakini na ahimidiwe Bwana aliyeniletea jipu hapa. Unajua kuna watu wana mtazamo tofauti na Mungu kuliko unavyofikiria wewe. Siri iko wapi? Fungua kitabu cha Kutoka. Kumbuka tunaendelea sehemu ya pili ya kwamba je, Mungu anaweza akazidiwa? Fungua kitabu cha Kutoka. Kwa nini microphone isiende pale kwa mchungaji Mafuru ili maana yeye ana Kiswahili cha kisasa tuweze kwenda sambamba. Kutoka sura ya 13. Pastor, hebu naomba unisomee fungu la 17. Alafu kuna baadhi ya mafungu baadaye nitakwambia uendelee nayo. 17.
17 Biblia inasema, Wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao,
Mnakumbuka vizuri jamani habari wanaachiliwa waende zao, eh? Waliachiliwa kwa sababu walikufa wazaliwa wangapi? Wa kwanza Farao akasema naachilia. Sasa Mungu alipoachilia waende zao,
Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti,
Naomba uzingatie hayo maneno, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti.
ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu.
Ingawa hiyo njia ilikuwa namna gani?
Ya karibu.
Mchungaji stop kidogo hapo. Jamani hebu nitazameni. Sasa hapo tuko sawa. Biblia inasema kuna njia ilikuwa ni karibu kabisa, lakini hakuwapitisha. Yaani Mungu alikuwa na uwezo wa kukufanya usirudie mitihani. Ana uwezo kabisa. Usiku akakuotesha pepa yote na ukafanya kabisa na ukapita kabisa. Ana uwezo huo. Mimi naongea na wewe, kuna wakati Mungu alinitendea muujiza wa kufaulu mtihani ambao nilikuwa sijajiandaa vizuri kabisa. Lakini kuna wakati pia Mungu aliniacha sikufanya vizuri katika mtihani mwingine. Sasa kuna mtu hapa unanisikiliza, umefeli mtihani, unaanza kumlaumu Mungu, unagombana naye. Na shetani staili yake jinsi alivyo, tatizo lolote likitokea anatujengea mazingira ya kumlaumu Mungu. Tunamgeuzia Mungu kibao. Mungu mbona? Mungu mbona? Mbona sikuoni ukiwa bize kumlaumu shetani aliyesababisha hii? Wewe uko bize kulaumu Mungu. Mungu mbona? Mbona mtoto wangu ameugua? Mbona mtoto wangu amekufa? Mbona biashara Mungu, Mungu, Mungu. Kesi anageuziwa Mungu wakati aliyesababisha ni shetani. Lakini kuna saa Mungu anaruhusu huyo shetani ayafanye hayo kwenye maisha yako. Sio kwamba Mungu amesinzia, ana makusudi yake. Haleluya. Kwa elewa, kuna wakati Mungu anaruhusu. Elewa, kuna wakati Mungu mwenyewe anakuongoza katika hizo njia. Unasema, pastor, mimi hapo sijakuelewa. Kuna saa Mungu ananifelisha. Ndio. Kuna saa anakufelisha mtihani kabisa. Yeye mwenyewe anahusika. Kabisa kabisa. Yaani kuna saa shetani hahusiki. Kuna saa shetani anasema, hata ukimlaumu shetani kuna saa pia naye anasema, hapa umenionea, baba yako ndiye mhusika. Kwenye hili si husiki, ni yeye. Wazazi mlioko hapa. Wazazi mlioko hapa. Kuna saa inafika mtoto wako inabidi atolewe meno, si ndio hivyo? Si ule umri mnaofahamu vizuri, eh? Huwa ni miaka mingapi? Wa mama ndio wanaweza wakajibu, wa baba situingize kwenye mgogoro, hatuhusiki. Sisi hata ukituuliza kwamba hivi mtoto ana miaka mingapi, huwa tunakumbuka madarasa, maana tunalipa ada. Muulize mwanaume, mtoto wako ana miaka mingapi? Anakuambia yuko darasa la 4. Huwa ni miaka mingapi ya kung'oa meno? 7. Najua huwa inatofautiana kutokana pia na, unajua ile pia ni genetic, ni ya kurithi. Kuna ambao wanawahi, kuna ambao wanafanya nini? Wanachelewa. Lakini wakati wa kung'oa meno mtoto wako, kuna mtoto analia sana. Na kuna wengine pia wanakwepa. Lakini ukimhurumia yanaota mangapi? Kwa inabidi kuna saa umbane kweli kweli. Mimi katika matukio ambayo nakumbuka ni ya kung'olewa meno. Na siwezi kusahau baba alinishika vizuri kama ananipakata. Miguu yangu ikaingizwa katikati ya miguu yake. Akaibana hapo vizuri kabisa. Alafu siwezi kusahau mkono wangu huu mmoja akaupiga hapa nyuma hapa. Akaubana hapa. Kwa hiyo unacheza kwa huko nyuma huko huwezi kusogeza. Huu mwingine sasa huu wa hapa huu akawa ameshikilia mkono wangu kwa chini, alafu nakumbuka sasa kaka yangu ndio akaja akanishika kichwa.
Akakielekeza kule mzee anapotaka kielekee. Kwa hiyo ukifanya hivi huna pa kwenda. Chini kule miguu imebanwa, huna pa kwenda. Kwa hiyo inabidi usubirie, unavumilia, unakasikilizia tu jinsi kanavyosukuma. Lakini ukiwa mkubwa ndipo unaanza kujua kwamba walikuwa na malengo mazuri. Sasa baadaye nikaanza kuwa sugu, ikawa nayangoa mwenyewe. Nikabuni mbinu mpya. Kwa kuwa mzee wangu ni fundi viatu, tuna nyuzi nyingi pale nyumbani. Kwa hiyo mimi naendelea kulitikisa, likifikia karibu nachukua pale, nafunga pale na uzi vizuri ule wa viatu ule. Alafu naenda pale kwenye kitanda, vitanda vya chuma vile vya zamani, mnaweza sijui kama banko kumbe na msifu nao ulikuwemo kwenye hili kundi. Vile vya banko vile. Kwa unaenda unafunga kule mwisho ule uzi wako huko kitandani pale, unajirusha namna hii pa. Kwa hiyo unakuta umekaachia kule kameenda. Sasa hapo una ugomvi na mama namba 2. Maana shuka zimemwagikiwa na damu kidogo. Lakini unaona bora kuliko kubanwa ile miguu. Sikia. Unajua kuna wakati kwenye maisha tunatafuta shortcut. Tunatamani Mungu angesaidia haraka haraka kila kitu kiende sawa sawa. Lakini Mungu anasema hii njia ambayo unaitaka wewe haikufai. Na Mungu ni mzazi wako, ana akili kuliko wewe. Njia ya Wafilisti ilikuwa ni nyepesi, rahisi. Kama sijasahau, watanikumbusha wanatheolojia waliokaa hapa. Kama sijakosea, ilikuwa ni mwendo wa siku 7 wamefika. Kwa sawa mchungaji Masihi. Lakini Mungu anawapitisha safari ya miaka 40. Kuna siku 7 tu ziko hapa sasa. Hapana, nitawaongoza mimi umbali wa miaka 40. Kwa nini tusipite hapa siku 7 tu? Tangu nianze kujifunza haya masomo, ndugu zangu, nimekuwa na nidhamu na Mungu. Hata kama akinichelewesha kitu, namwambia ni za haki na za kweli hukumu zako. Maana wewe una akili kuliko mimi. Mungu ana sababu zake. Zimetajwa hapo. Hebu soma hapo mchungaji. Rudia tena hilo fungu kidogo hapo. Hakuwapitisha hiyo sentensi hiyo. Sikiliza vizuri hapo.
Biblia inasema wakati Farao alipowaachia Waisraeli waende zao, Mungu hakuwapitisha katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa ya karibu.
Ndio. Naam.
Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri.
Alisemaje? Aha. Niangalie sasa. Mungu anasema sipendi hawa watu wafe moyo wao, wabadilishe nia, wakaamua kurudi wapi? Misri. Yaani kuna vitu ambavyo watakumbana navyo kiasi kwamba mioyo yao itakufa, watatishika, wataona ni bora warudi katika utumwa wao wa zamani. Hapa naongea na binti, naongea na mvulana ambaye umesubiri kuoa au kuolewa na imeshindikana, na unadhani ya kwamba unazeeka. Mungu hajui kuzeeka. Mungu ana wakati wake. Anajua akikuachilia ukaolewa sasa, kuna vitu utakumbana navyo vitakuathiri kisaikolojia, na utaamua kuhitaji talaka, na utaachana na ndoa, na utaathirika kiasi kwamba hata ukiambiwa urudie ndoa tena utagoma. Utasema kama iko hivi bora nikae hivi nilivyo. Mungu anasema hiyo njia yako ni fupi, lakini wewe utaolewa na miaka 40. Sio kwamba sikupendi, ila ni kwa sababu najua nikikuahisha ukaolewa na miaka 20, ukaolewa na 23, kuna vitu vitakumaliza moyo kabisa, utachukia ndoa milele. Ameze hivi hivi kalivyo, atakutibu baadaye. Aka kidonge ni kachungu, ila nenda nako, atakusaidia. Shida ni kwamba mahesabu ya Mungu sio mahesabu ya kwako.
Wewe unaangalia hapa, Mungu anaangalia umilele wako. Haleluya. Wewe unaangalia hapa. Na nisikilizeni vijana mlioko hapa, acheni kuingia kwenye ndoa kwa mkumbo wa maneno ya watu.
Amen.
Nakwambia hey, oa sasa. Huyu anayekusukumizia oa, utaingia kwenye ndoa, atakaa pembeni. Wanakuangalia hawa vijana wa siku hizi, si unaona sasa. Wewe olewa, umri umeenda, umechelewa. Unaenda wapi? Sikiliza. Wewe kijana ambaye unatafuta utajiri wa fasta haraka haraka, unataka tu malize chuo upate ajira hapo hapo. Ukipata ajira hapo hapo ununue gari, ujenge nyumba hapo hapo, kila kitu kiende sawa sawa. Na kuambia hivi, acha kila kitu kiende kwa hatua. Haleluya. Hapa kuna nini kwa Wafilisti hapa? Mungu anasema kuna Goliati yuko hapa. Kuna familia ziko hapo za watu ambao wanajua kupigana kweli kweli. Ninyi mmetoka tu utumwani, kazi yenu ilikuwa ni kufiatua tofali. Hamjui hata kushika mishale. Wewe bunduki tu hujui kwamba inageuziwa wapi, uelewi. Hamjawahi kulenga shabaha. Unajua mara ya kwanza ambao unalenga shabaha, ule mlio wa bunduki tu unatisha. Unaweza kusema, hey. Na nikwambie, ukipiga risasi, sikufundishi vitu vibaya. Tafadhali sana. Kwa sababu tu mimi ni Daudi, basi mwisho wa kunuku. Bastola wakati umeishikilia ukipiga, ukiachia trigger ili upige, kama hujaweka misuli yako vizuri kuiandaa kwamba ile pressure itakutikisa, unaweza ukakuta unaiachia bastola inadondoka. Kwa wakati unapofundishwa kutumia bastola, staili ya bastola na staili ya bunduki kubwa ni tofauti, havifanani. Kwa usije ukasema kwamba unajua kutumia bastola, ni kupatia bunduki kubwa unaweza usilenge shabaha. Kwa kuna training lazima uzipitie. Unaambia hapa bunduki inashikwa hivi, unaiweka vizuri katika bega lako kwa staili gani, unagandamizaje katika bega lako ili wakati ikipush risasi kutoka isikusukume wewe. Shike mkono jirani yako, mwambie unahitaji mafunzo kwanza. Kwa hiyo lazima ujue. Mungu anasema hawa katika maisha yao hawajawahi kuona mtu akikatwa kichwa mbele ya macho yao. Umenielewa vizuri eh? Hawajawahi kuona. Nikiwapitishia njia ya Wafilisti, wakaona kuna mwenzao amekamatwa, anachinjwa mbele yao, wanasema turudishe Misri. Sikiliza. Nyie wengine mko hapa mlishapitia JKT. Yale mafunzo ya JKT ambayo unapitia, kulala kwenye mitaro, kwenye matope, garagara, umechoka. Si kwamba wale mafande wanafanya vile kwa starehe, wanakuandaa. Siku vita ikitokea, huoni aibu kuingia kwenye choo na ukaning'inia mle ndani, unatulia kabisa. Adui anapita juu na wewe uko chini, na itokee adui aingie chooni. Umenielewa? Na wewe uko hapo ndani hapo umetulia kabisa, hutikisiki, kwa sababu JKT ilikuandaa. Mungu hawezi kuruhusu changamoto zikupate kama hakukuandaa kwanza. Haleluya. Lazima akuandae kwanza. Anasema pitieni njia nyingine. Kwa Wafilisti hamtaweza. Kwa nini? Hamjanielewa mimi ni Mungu wa namna gani. Mungu unatakaje? Nataka niwapitishe njia nyingine mkaone uwezo wangu, ili siku mkiona Wafilisti hawatawatishia. Endelea kidogo mchungaji hapo. Sikia maneno ambayo yanafuata hapo. Usikilize vizuri hayo maneno hapo. Anasemaje? Hakuwapitisha hapo.
Mungu alisema, sipendi watu hawa wabadilishe nia na kurudi Misri, wakijua itawabidi kupigana vita.
Ndio.
Badala yake, Mungu aliwapitisha Waisraeli katika njia ya mzunguko kupitia jangwani.
Kuna saa unapitishwa mzunguko tena wa jangwa. Endelea.
Kuelekea bahari ya Shamu.
Naam.
Waisraeli waliondoka nchini Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita.
Hiyo stop kidogo. Ukisikia wamejiandaa kwa vita, usifikiri wamejiandaa kupigana. Uwe makini hapo kidogo. Neno lilotumika wamejiandaa kwa vita la Kiebrania ina maana kwamba walikaa mkao wa makundi makundi. Yaani walikuwa kwenye makundi kadhaa. Lengo lake ilikuwa ni nini? Ni kwamba ikitokea adui amekuja kushambulia, wakati anashambulia asishambulie wote. Kwamba wajue kwamba amekuja ameshambulia upande mwingine, alafu upande mwingine wanajiandaa kujihami. Ndio maana anatumia neno hilo kwamba walikuwa wamejipanga kwa vita. Yaani wamejipanga, sio wamejipanga kupigana, ila staili ya mkao walikuwa wamekaa kama majeshi ambayo yapo kwenye tahadhari. Hii ikae kwenye akili yako vizuri kabisa. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu kingine, lakini kujipanga kimaisha ni kitu cha pili. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu lakini mpaka sasa hivi umeridhika kuishi nyumba ya kupanga. Roho Mtakatifu hahusiki hapo. Wewe ndio unatakiwa ushtuke. Useme hivi, hii kodi ambayo nalipa siku zote hapa kwa huyu, ningekuwa nimeikusanya mimi, si ningekuwa angalau nina kiwanja fulani. Ngoja nikukwaze kidogo, nitakukwazua baadaye. Nisikilize hapa. Ukikaa katika akili ya kawaida, mkopo unaochukua benki ambao baadaye unakwenda kulipa riba, ukikaa kwa akili critical, unaweza wewe mfanyakazi unayenitazama hapa ukaiambia akili yako nina mkopo benki wakati huna mkopo benki, na ukachukua pesa yako ile ile ukaifanya marejesho wakati huna marejesho, na ukaitunza kwenye akaunti nyingine au mfumo mwingine, na ukajikuta mwisho wa mwaka una fedha ambayo inakutosha kuanza kununua kiwanja bila riba. Kama umenielewa nipungie mkono. Sasa hiyo haitaki Roho Mtakatifu, ni kujipanga kivita. Haleluya. Shida ni kwamba mnataka mumpe Roho Mtakatifu kazi ambazo hahusiki. Roho Mtakatifu yuko busy kukusaidia uache dhambi, basi sio kazi yake. Lakini hata kununulia mashamba Dodoma, unyanyuke mwenyewe ukayatafute. Haleluya. Wakajipanga mkao wa kivita ili kama ikitokea wana cha kufanya. Naomba tuishie hapo kwa sababu nataka nikuelezee kidogo tuingie kwenye ubatizo. Biblia inasema kwamba wakati wanasafiri walikuwa wametanguliwa na nguzo wakati wa mchana, tena ya wingu, lakini wakati wa usiku kulikuwa na nguzo ya moto. Ukiendelea kusoma hapo anasema hakuna wakati wowote ambapo Bwana aliacha kuwaongoza. Lakini Bwana anawaongoza kwenda wapi? Anawaongoza njia ya kwenda kwenye bahari. Hujanielewa? Naomba uniangalie. Ninatembea ninaenda hivi, lakini anayeniambia niende hivyo ni Bwana. Bwana, kuna bango mbele. Mungu anakuambia naliona, ila songa mbele. Naamini Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa hili somo. Na naamini Roho Mtakatifu analitafsiri kwa muktadha wa kwako wa maisha yako wewe mwenyewe. Huyu Mungu kuna saa hapa kuna kibweta kabisa. Anakuambia nenda mbele, unaenda. Unafika hapo unajikuta kuna saa unatulia kidogo, kana kwamba unataka kumwambia Mungu unaona lakini kwamba kuna kibweta. Alafu anakwambia, mbona unasimama? Songa mbele. Unashawishika kumgeukia mwambie umeona lakini wewe. Unajua mgogoro mkubwa tulio nao sasa hivi, kati ya migogoro mikubwa, tunataka kila kitu kiwe sawa ndipo tuanze kufanya jambo fulani. Naongea na mtu ambaye unaogopa kuanza biashara. Ukiambiwa kuna biashara hii unasema sina mtaji. Sina mtaji. Ndio kitu cha kwanza. Biblia inasema hivi, huyu ambaye anacho lakini haelewi kwamba anacho, hata alicho nacho atafanya nini? Atanyang'anywa. Hivi hamjagundua kwamba wageni wakija kwenye mji fulani wanafanikiwa kuliko wenyeji? Ninaongea sana na ndugu zangu Wagogo kwa sababu walituolea dada yetu. Si mnafahamu ana Kilango Malecela?
Aliolewa huku Ugogoni. Huku tunaongea na mashemeji, tunanyooshana tu vizuri. Eneo hili hili ambalo mnaliona kwamba Dodoma, mnaiona kwamba ni kame, mnaona haifai. Wasukuma wanakuja hapa, wanatajirika hapa hapa. Kweli si kweli? Si haya magitaa yanapigwa hapa, unafikiri yametoka Ugogoni haya magitaa? Ya Usukumani kabisa. Hata staili ya kuimba wewe isikilize. Ni kwamba walipokuja hapa wao wakabadilisha mtazamo. Basi. Unajua kuna saa mnamsikia Rais Magufuli akiongea na Wagogo anawatania, ni kwa sababu tu ni watani, lakini anafikisha ujumbe. Katika utani huo huo anawafikishia ujumbe kwamba changamkeni, eneo lenu ni zuri, msililaani. Dodoma hii hii ambayo unailaani hii hii, wanakuja wengine wanafanikiwa hapa hapa. Badilisha mtazamo. Mungu akikwambia songa mbele, usimwambie Mungu huko kuna jiwe. Usimwambie Mungu kuna bahari. Yeye alishaona hiyo bahari kabla hujaiona wewe. Kazi yako ni kusonga mbele. Nilikuwa nasoma hii habari vizuri, kumbe Mungu alimwambia Musa mapema kabisa. Akamwambia Musa, sikiliza, itakuwa hivi. Utakapoenda, anasema nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Hapo hapo anasema naye ataamua kuwafuatilia. Sasa wanatheolojia hapa wamecheza na haya mafungu wakijaribu kumtetea Mungu. Yaani wanamtetea akasema Mungu hawezi kufanya mtu kuwa mgumu. Hii ni lugha tu iliyotumika. Sikiliza, mimi siibadilishi. Mungu amesema nitaufanya. Tena anasema ili nijitwalie utukufu. Sasa sikia nijibu hii hoja kwamba hivi Mungu anaweza kumfanyia Farao hivi, mbona anakuja kumlaumu baadaye? Utanielewa siku ukijua yule Farao alikuwa nani. Farao yule alikuwa ni devil worshipper, mwabudu shetani kabisa. Na alikuwa ameridhia na kumpenda shetani wake. Kwa hiyo hana mpango wa kuongoka. Na mimi nikuulize, ukigundua mpini haufai kutumika kama jembe, unautumia kama nini? Kuni. Mwisho wa kunukuu. Kwani uhangaike nao? Mungu anasema nitamfanya kabisa kuwa mgumu na ataamua kuwafuatilia. Na anawafuatilia, akachukua magari ya kutosha maalum ya kivita. Musa anajua hii siri, maana Mungu alimwambia nitawavuta mpaka watafika hapa, nitawamaliza, lakini watu wengine wote hawajui hii siri. Uongozi ni kazi ngumu sana. Sije ukafikiri ni rahisi. Maana kuna saa una vitu unavijua lakini wananchi hawavijui. Na huwezi kusema kila kitu. Hauruhusiwi kusema. Ukisikia serikali ni serikali. Wewe unafikiri kwa nini waziri yeyote anapoingia kwenye uwaziri, au mtu akiingia kwenye ukuu wa mkoa, au mtu akiingia kuwa mkuu wa wilaya, unafikiri kwa nini anaapishwa? Wanatishiana nini? Nenda kaangalie vile viapo vizuri wakati wanapoapishana pale. Kama ni waziri anasema kabisa nitatunza siri za baraza la nini? La mawaziri. Kama ni mkuu wa mkoa anasema nitatunza mambo nitakayoyajua katika nafasi yangu ya ukuu wa mkoa. Ni siri. Kwa nini ni siri? Kuna vitu vingine vinabakia kuwa kwa viongozi peke yao, maana wakiwaambia mtahamaki. Lakini inabidi wanyamaze ili nchi iende. Haleluya. Haleluya. Hata hapa tulipo sasa hivi hapa. Unajua kuna nchi zinatushangaa. Sijui mmenielewa eh? Mimi sinaendesha kipindi kila wakati usiku hapa na kanisa la kule Uingereza. Siku nilipoambia kwamba kuna waimbaji wa St. John's wataimba, ilibidi tufanye kikao kabla hatujaruhusu St. John's waimbe. Hapo ndani hapo kwenye Zoom hapo akaniambia kabla hujaruhusu naomba tufanye kikao kidogo. Tukafanya kikao. Wakaniambia utazingatiaje umbali kutoka mtu hadi mtu? Nikamwambia kwa nini? Wanasema si unajua kinachoendelea. Nikamwambia hapa hakuna. Kwani nyie mnaishi sayari gani? Nikamwambia hii. Niwaulizeni nyie wazazi. Pale nyumbani kwako unasema kila kitu kwa watoto? Hamna.
Kuna saa kabisa unanyamaza kimya. Mimi siwezi kusahau siku moja ambayo mtoto wangu alikuwa na shida ya ada. Imekaa akilini mwangu mpaka leo, siwezi kusahau. Siku hiyo ananiambia, baba, wameniambia ada na mimi sina hela mfukoni wakati huo. Mwisho nikamgeuka nikamwambia, bwana, tumuombe Mungu. Mimi ninaongea vile ili tu kumuondoa kwenye eneo la tukio. Kumbe jamaa amekuwa serious, ameingia chumbani. Akamwambia Mungu tuna shida ya ada. Kwa hiyo wakati amerudi akasema mimi nimeshaomba. Nikasema huyu mtoto angeelewa. Nikamwambia kwa hiyo umeongeaje naye? Sema nimemwambia atupatie ada kwa sababu tarehe ya mwisho tuliyopewa shuleni ni hii. Nikamwambia kama umeshamwambia hivyo hamna shida, Mungu atatoa. Ile tarehe ikafika. Narudi nyumbani jioni, bwana mdogo ananiwahi. Anambia baba, vipi Mungu hajakuletea ile ada? Sasa unajua mtoto ukimwambia sina, unamkatisha tamaa kabisa na unamuondoa na msongo kabisa. Nikamwambia kwani ulimwambia? Alisema nilimwambia zile tarehe ambazo tumekubaliana. Kwa hiyo nina uhakika zimeshafika, amekupatia. Nikamwambia sasa nenda ukawaambie tutapeleka hiyo hela. Alipofika kule akakumbushwa tena ada, akarudi. Baba, unamaanisha Mungu bado hajakupatia? Yaani sasa mgogoro huko kati ya mimi kwamba kati ya baba yangu na Mungu yupi mwaminifu? Maana huenda Mungu ameshampa mzee ameziingiza kwenye matumizi mengine. Na unajua siku nilipopata nilimwambia kabisa, nikachukua zile pesa nikamwambia Junior njoo angalia. Alikuwa yuko darasa, kama sijakosea, ilikuwa darasa la tatu hivi au la pili au la tatu hapo. Nikamletea nikamwambia hizi hapa zimeshapatikana. Sema Mungu amekuletea? Nikamwambia yeye ameshaniletea. Na basi zipeleke benki ili uniletee kale ka paying slip. Kapeleka, nikampa ile paying slip kwamba peleka shuleni. Sasa baadaye akaniambia nataka niingie hapa chumbani na hii paying slip. Kufanya nini? Nasema si nikamshukuru, wewe umetufundisha watu kuletewa tunasema asante. Kwa hiyo naenda kumwambia kwamba asante maana paying slip nimeiona. Sikiliza nikwambie, siwezi kulaumu viongozi hata siku hii. Hivi mmeguna, samahani sana kutumia hii lugha. Mmeangalia viongozi wetu, natumia taswira Mzee wetu kabla na sasa hivi. Ukija kumtazama hivi utajua uongozi ni kazi. Yes, watu wazima mmenielewa Unajua ukishamtazama hivi ndipo utasema kama nilikuwa namlaumu zamani, Mungu nisamehe. Maana sijui anakinywea nini hapo alipo. Musa anaongoza watu, Mungu anamwambia nitampiga Farao, na Mungu hajamwambia anapiga pigaje. Anasema waambie waende mbele. Watu wakamwambia Musa, wewe umetuleta hapa ili tuuawe. Wakicheki nyuma hivi, jamaa anakuja na magari. Si rahisi. Alafu wanalia. Na hisi Musa naye alichanganyikiwa. Biblia Kiswahili cha kisasa ndicho kimeweka vizuri kama kumtetea Musa kidogo. Mungu anamwambia Musa, mbona mnanililia? Yaani kama vile wako wengi. Lakini inapiga picha Musa ndiye aliyelia, ila anatunziwa heshima. Anaingia ndani mwanaume mzima. Unajua alikuwa ni mpole sana yule jamaa. Yuko anafuta machozi. Mbona unalia? Sema, wewe si uliniambia kwamba utampiga Farao, mbona anakuja? Na hao watu wamenikazania kabisa. Kisoma hapo anasema wakati Mungu alipomwambia songa mbele, sikiliza maneno haya. Biblia inasema lile wingu, ile nguzo iliyokuwa mbele yao ikahama, kaenda nyuma. Sikiliza, kuna saa Mungu utamwona kama vile anahama. Kuna saa utamwona Mungu kama vile anakuacha. Kumbe ni staili yake ya kupigana. Anasema ilipoenda kule nyuma nini kilitokea? Anasema ikatenganisha kati ya Waisraeli Na majeshi ya Farao. Na kuna kitu kikatokea cha ziada, nasema kwa Wamisri pakawa na giza. Kwa lugha nyingine wanacheleweshwa. Kwa nini wanacheleweshwa? Ni kwa sababu huku mbele kwa Waisraeli kuna watoto wadogo. Haleluya. Mwendo wao sio wa haraka kama watu wazima. Tunaye Mungu anayejali mpaka vitoto vyetu vichanga. Kwa nini unaweka giza? Anasema wao wana magari, wana spidi kubwa, ninyi mnatumia miguu. Na hapa kwenu kuna wazee wanatumia mikongojo. Huko lazima niweke giza kwanza ili wasije kwa kasi kubwa. Kuwaona mtawaona, lakini spidi nimeipunguza. Haleluya. Rafiki yangu nisikilize. Sikiliza hii kaya akilini mwako. Kuna saa utaomba Mungu awatoweshe adui zako. Hata watowesha, ila atawapunguza spidi. Spidi imepungua. Musa nyoosha fimbo, ananyoosha. Maji yanagawanyika. Jamaa anashangaa, ingieni. Hapo ndipo kuna kazi, nani aanze? Wanaingia, nisikie. Wanaingia kwenye maji, wanatembea. Kule nyuma lile wingu, Mungu ameshageuka yuko kule, wanaingia. Wanatembea hapo, wananyamaza kimya. Hakuna anayeongea. Huwezi kunielewa. Kuna wakati tukio linatokea, mnajikuta wote mmenyamaza, hakuna anayemuongelesha mwenzake. Mnatazamana tu namna hii. Unaogopa kwamba unaanzia wapi? Maana kusema unaogopa hutaki kusema. Ile inabidi tu unajikaza kisabuni, unapiga smile la Kichina. Ukunje unatoka unatabasamu kap, ukirudi unarudia kwenye huzuni zako tena, unaendelea. Unasonga mbele. Wanaenda, Biblia inasema wakafika mahali Wamisri nao wakaingia. Sikie. Kuna wakati utaomba kwamba adui yako asije akatokeza kwenye kikao cha kukujadili, lakini ukashangaa ameingia. Usikate tamaa, maana hujui staili ya Mungu ya kupigana. We tulia tu kimya mpaka wanaingia, alafu kule wanatoka Waisraeli wanamalizia kutoka. Ndipo Mungu anamwambia Musa, sasa angalia. Kibinadamu ungesema kama Mungu amegawanya maji, imekuwaje ameshindwa mpaka jamaa wameingia katika eneo langu? Usikia nikwambie. Mimi napenda uwekezaji na huwa sifichi. Na nasema hivi ili nikutie moyo na wewe. Mimi ni mkulima kabisa, napenda kilimo kabisa. Nimezaliwa familia ya kilimo na napenda kilimo. Kuna siku nilinunua mbuzi ambao wanazaa mapacha. Nikasema hawa watanifaa. Wakakaa vizuri. Wakati mbuzi anakaribia kuwa na mimba, fisi waliingia wakararua mbuzi wangu wawili. Wakaliwa kabisa. Akapona mbuzi mmoja ambaye ndo alikuwa ana katoto, lakini aliraruliwa utumbo. Sikuwa ananipigia simu, nipo kwenye makambi kule Mwanza. Kijana wangu ananiambia, baba, sasa huyu mwingine tumchinje, ambaye tumeona ameshararuliwa hapa kabisa, tumchinje. Huyu kijana anahuzunika, sema nimeumia, maana hawa mbuzi walikuwa wazuri na tumewanunua bei kubwa, fisi wameingia wamerarua, nimeumia kabisa. Alafu tena umeenda huko kufanya kazi ya Mungu, lakini huku mbuzi wamevamiwa. Nikamwambia sikiliza bwana mdogo, akiruhusu ana makusudi. Sasa na huyu mwingine tumchinje. Nikamwambia wewe, mbuzi wa Mpare hachinjwi mpaka tuone nakata roho kabisa hivi. Haraka haraka kienyeji namna hii hakuna. Sasa tufanyeje? Nikamwambia sikia, si kuna mafuta ya kondoo yako pale ndani ya mkia wa kondoo? Sema yapo, mpake. Akachukua ile mafuta akaanza kupaka. Yale mafuta ukipaka hata nzi hagusi, kama ulikuwa hujui.
Na kinachoozesha kidonda ni bakteria. Mwili unajiponya wenyewe automatic. Akapaka taratibu, kidonda kikashika, kikashika, mbuzi akapona kabisa. Sasa mzee mmoja ambaye ni rafiki yangu wa karibu akaniambia, naona huko acha weka tu sehemu nyingine. Nikamwambia sikiliza, narudia tena, Misri akiingia kwenye anga na Mungu ameruhusu, kuna saa ataleta maji tu yatamfunika. Unajua kuna saa mchungaji akikufundisha uwekezaji unaweza kusema huenda yeye hajui tunavyoingia hasara. Nisikie, mtoto wa Mungu haingii hasara hata siku moja. Mtoto wa Mungu anajifunza. Si nikajiongeza nikafunga fence nzuri ambayo hata sasa fisi hawaingii. Kwa hiyo ile hasara ambayo unaita hasara, mimi kwangu ni ada ya shule. Nimelipia tayari. Nisikie uliyeko hapa, kijana, acha kuogopa kuingia kwenye bahari. Bwana yuko na wewe. Acha kuogopa, unakuwa mwoga, unakuwa mwoga. Kuna umri ukifika kijana, ni aibu kuendelea kuomba pesa ya matumizi kwa mzazi. Aibu kabisa. Oh, mimi nasoma chuo. Wewe, kuna wenzako unasoma nao ni yatima, hawana baba, hawana mama, wamefight maisha, maisha yanaenda kama kawaida. Wewe kinachokushinda ni nini? Uza karanga. Oh, mimi nasoma chuo St. John's, wakiniona nauza karanga aibu. Uza karanga. Juzi hapa hii watu mmefunga vyuo hapa, kuna kijana mmoja namfahamu hapa hapa Dodoma hii hii, watu wanarudi nyumbani, yeye hakurudi. Alikuwa yuko hapa anafanya vibarua. Kuna siku nimemkuta hapo anasukuma mkokoteni wa ndizi na wale jamaa wale mnaowafahamu wale ambao wanagonga ile nani hiyo hiyo, na wale jamaa na mafungu anayo ya kujitetea kabisa. Wasema hata Biblia imesema nimekupa kila mche utoao mbegu. Namkuta hapo anasukuma, anambia vipi wewe? Wewe sina kufahamu. Anasema ni mimi pastor. Mbona unafanya hivi? Anaambia sikiliza, sina baba, sina mama. Mimi nalelewa na mjomba. Sema naona aibu kurudi kula chakula cha shikamoo shangazi. Sasa umeamuaje? Anasema bora nipate za kusukuma mkokoteni hapo wa ndizi ambazo nazipata najua ni za kwangu. Unaishi wapi? Akaniambia nitakuonyesha baadaye. Nimetoka pale kazini jioni saa 11, amenisubiria pale nje, akaniambia twende nikakuonyeshe ninapoishi. Nimefika sehemu anayoishi, nilitokwa na machozi. Anambia hapa ndipo ninapokaa hapa. Akaniambia vipi mbu? Anasema Mungu anavyonilinda hata mimi sielewi. Lakini ninaishi hivi. Sitaki kuambia kilichoendelea baada ya hapo. Lakini Bwana alimfungulia njia. Sasa hivi amerudi chuoni vizuri kabisa. Nikwambie muujiza hautatendeka mpaka ufike kwenye bahari. Hapo ndipo utajua Mungu ni Mungu. Naomba tusimame. Na wito mgumu kidogo katika masaa haya. Na wito unaweza usinielewe sasa, lakini baadaye tukikutana hata miaka 10 ijayo utaniambia mchungaji, siku ile wakati unaita nami nilikuwa mmoja wapo. Sasa angalia kile ambacho kimetokea. Nahitaji uje hapa mbele, wewe ambaye kuna kitu unakifikiria cha kuwekeza katika maisha yako ya kiuchumi, lakini unaogopa kuanza. Wewe nakuhitaji uje hapa mbele ili Mungu akusaidie kukupa ujasiri ufanye sehemu yako. Hata kama ni kitu ambacho ukimsimulia mtu mwingine atakuona mjinga. Mjinga leo ni mwerevu kesho. Njoo. Yaani kuna kitu mpaka unaogopa hivi unasema, Hivi kinawezekana kweli? We tembea tu. Tembea. Mara nyingi sana nikiona ile shule ya Ellen White ambayo waimbaji wake mmewaona hapa, ninakumbuka kule alipotoka mwanzilishi wake, kutoka dereva hadi kumiliki shule. Ninataka roho ngumu. Watoto wa Mungu ambao mmesogea hapa mbele, nimewaita hivi nikiwa na sababu kubwa moyoni mwangu. Mungu ni shahidi katika hili ambalo nalisema moyoni mwangu sasa hivi, ya kwamba namaanisha kutoka moyoni. Katika vitu ninavyovitamani sana ni kuona wacha Mungu wakimiliki uchumi. Haleluya. Hicho kitu nasema kutoka moyoni ndicho kilio changu. Nikipiga magoti nikiomba, ninaomba sana, naombea watu ambao hata siwajui katika sura, hata sitaka niwafahamu, lakini maadamu ni wacha Mungu, maadamu wanamheshimu Mungu, maombi yangu kwao, natamani watu wa Mungu wamiliki uchumi. Tumechoka uchumi kumilikiwa na watu ambao sio wacha Mungu. Wanaanzisha kasino, si ndio hivyo eh? Wanaanzisha club, wanaanzisha mabaa. Natamani uchumi umilikiwe na watoto wa Mungu ambao watajenga makanisa, ambao wataanzisha shule zenye malengo ya kutengeneza jamii ya wacha Mungu. Lakini kinachotukumba sisi ni nini? Woga. Na ninakusihi Mungu akusaidie, kauli ya kusema sina mtaji ife, usirudie. Huyo ndiye mchawi wako wa kwanza. Usije ukapiga ramli, hapana. Huyo ndiye mchawi wako wa kwanza. Kauli ya kusema sina mtaji, sina uwezo, sina hiki, imekuloga na inakufanya uendelee kuwa maskini. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Acha Mungu akutendee muujiza ili biashara yako ikitengemaa, ikiwa na nguvu, usijisifu wewe, umuinue yeye. Watu wakija kukuuliza, usiwaambie na akili sana, unawaambia kama sio Mungu nisingelikuwa hapa. Acha Mungu akutendee. Hata kama unafikiria kuanzisha mabasi, pawe na mabasi yanapita yameandikwa Ebeneza, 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 tunayaona yakipita hapo. Bwana ainuliwe. Acha woga, acha kulia, songa mbele. Oh, mchungaji, kule mbele naona bahari, songa mbele. Unaogopa kuwekeza kwa sababu unaona kuna competition kubwa ya kibiashara. Unasema naona hapa wako wengi wanafanya biashara kama ya kwangu. Hao ni wengi, wewe ni mmoja, unaye Mungu ndani yako. Nenda kawekeze hapo hapo. Unasema lakini mchungaji, nilianza wakati naanza mashambulizi yakawa ni makubwa. Usiogope, waliingia kwenye bahari na Wamisri pia waliingia nao pia, lakini mwisho ushindi ni wa Bwana. Fumba macho, fumba macho. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi, sasa hivi na amini Yesu alikufa, alimwaga damu ya nitoke dhambi. Wakati kinanda kinaendelea kupiga wimbo huo, wewe fumba macho yako, mwambie Yesu ule mkakati wako mkubwa. Taja ule mradi kwa jina lake ndani ya moyo wako. Taja ule mpango wako wa kusoma.
Taja ule mpango wako wa kujenga nyumba kubwa, taja ule mpango wako wa kusaidia yatima, taja ule mpango wako wa kubariki wengine. Mwambie Bwana mahitaji yako, yaseme sasa ndani ya moyo. Usitishiwe na kukosa ada, hiyo ni bahari, Bwana ataigawanya. Endelea kuongea na Mungu ndani ya moyo wako. Mpelekee ile ndoa yako ambayo imekuwa ni nzito kama bahari, unaona haifai kupitika tena, we mwambie tu. Wale ambao wana mikakati ya kuivuruga ndoa yako na kuiharibu ni Wamisri hao, wasikutishe. Endelea kumwambia Bwana tu. Mwambie Bwana kuhusu mahusiano yako ambayo yako hatarini. Unaona hata vile unafikiri hamtafunga ndoa, watu wameshaanza kuingilia mahusiano yako tayari. Mwambie Bwana, mwambie, mwambie. Omba ndani ya moyo wako sasa. Jirani yako asisikie maombi yako haya. Mtajie Mungu wale watoto wako ambao unataka wabadilike lakini imeshindikana. Usiogope, hata kama amekuwa mlevi, anakunywa pombe, korofi, mpelekee Bwana, yeye anajua atakachokifanya. Acha Bwana adili na yeye, acha Bwana mbadilishe mwenyewe. Mpelekee Bwana yule mzazi wako ambaye unaona kama ameshindikana. Mpelekee Mungu yule baba yako ambaye unaona pale kwenye familia anafanya mambo yasiyofaa. Mpelekee habari ya mama yako, mpelekee, mpelekee, mpelekee. Baba yetu Mungu mtakatifu, mzigo huu ni mzito, bahari tunaiona mbele, maadui wanakuja nyuma yetu, tunajisikia kuishiwa nguvu, lakini leo tumeisikia sauti yako ikisema songa mbele. Hata kama hatuoni njia, umetuambia songa mbele. Cha kwanza tusamehe, maana tulikuwa hatujajua uwezo wako. Tusamehe, maana tulipoona bahari tulilia tukadhani njia haipo. Kumbe kuna njia ambayo inaonekana kwa macho ya rohoni. Baba, ingilia kati kila jambo ambalo watoto wako wameleta leo. Biashara, mipango mikubwa walio nayo, ingilia kati. Wafikishe, wakafanikiwe, wabariki kwa utukufu wa jina lako. Na ndugu zetu ambao wanakwenda kubatizwa leo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Inawezekana upo katikati yetu, ulikuwa hujaandikwa jina kwa ajili ya ubatizo, lakini unatamani kubatizwa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Kama jina lako halijaandikwa lakini unatamani kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, asante sana. Nyosha mkono wako tena mwingine. Asante sana. Ambao unasema mimi sikuandikwa lakini natamani kubatizwa, nyosha mkono wako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hao walionyosha mikono yao, waunganishe kwa kitu kimoja. Aliyefika hapa ambaye ni mgonjwa, mpatie uponyaji. Aliyefika ambaye ana ndugu mgonjwa aliyeko mbali, mguse kule alipo. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.